Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala, na ziada na rehma na amani zimmiminikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ibadullah, enyi waja wa Allah, tanabahu wa'lamu annana fi zamanin fitan wa annana na'ishu baina a'daina wa a'dauna la yanamun wa anna ahla shar yanshuruna sharrahum bainana wa baina shababina. Enyi waja wa Allah, zindukeni, fungueni macho, fungueni masikio, wazazi, wababu, wakubwa. Hotuba yangu ya leo ninawaelekeeni nyinyi wababu na wazazi na walezi, na ninamuomba kila Muislamu aitafute hotuba hii, aisikilize kwa makini, amfikishie kila mzazi na aifanyie kazi. Wa'lamu ya ibadallah, tambueni enyi waja wa Allah, annana fi zamanin fitan, leo tuko kunako zama za mitihani, tuko katika zama za majaribio, tuko katika zama za shari. Wa annana naishu baina a'daina, na la kutambua ni kwamba tunaishi kati ya maadui, tunaishi kati ya maadui. Wa a'dauna la yanamuna, wazazi, walezi, nachotaka kuambia ni kwamba maadui tuliokuwa nao hawalali, wako macho, hawasinzii, masikio yao hawayazibi, wako mashariki na magharibi, wanatazama, wanasikiliza. Wa anna ahla shar, na watu wa shari, wale ambao wamejiweka kwa lengo la kuzagaza mabaya duniani, hawalali. Yanshuruna sharrahum bainana wa baina shababina, wanalala usiku na mchana, wanaandaa mashari yao, wanayazagaza, wanayavugumiza kati yetu sisi na kati ya vijana wetu na watoto wetu. Watu wanakaa wanabuni vya kututofautisha sisi na watoto wetu. Watu wanakaa wanabuni masheria ya kutunyang'anya watoto na vijana wetu, kwa sababu wanatambua na wanaelewa. Tukijipanga vizuri, tutaacha watoto waliokuwa wema. Tukijipanga vizuri, Tutakuwa na umma uliokuwa imara. Tukijipanga vizuri, tutakuwa na jeshi lenye imara. Haya wanayatambua kwamba Waislamu uimara wao utapatikana pindi watakapojitambua, wazazi wakajitambua, wakaimarisha vijana wao, wakawalea watoto wao, wakawaweka kwenye mustakbali uliokuwa mzuri, wakawapatia dini, wakawapatia malezi. Wanayatambua hayo, ndiyo maana hawalali, ndiyo maana wanatengeneza usiku na mchana vitu aina mbalimbali vya kuwaghilibu vijana wetu, wanaume au wanawake. Wanafanya mavitu aina mbalimbali ya kusababisha watoto wetu wavurugike, wasisikii, wasioni, wasielewi wala wasifahamu lolote. Wa illam natanabaha ya ibadallah, enyi waja wa Allah, enyi wazazi, enyi walezi, kama hatutozindukana, kama hatutotambua, eleweni kwamba tutanyang'anywa vijana, na vijana ndiyo mustakbali wetu, na vijana tunawategemea emo vitu vingi. Wewe baba wa Kiislamu, kama hautakuwa makini, utanyang'anywa mtoto wako, atalelewa na maadui, atashauriwa na maadui, atapelekwa na maadui, utabaki mikono mitupu. Jamii, familia, msipokuwa imara, msipotazama, msipozindukana, eleweni siku za baadaye zitakuwa nzito. Nataka niwape mfano, nitaomba mnielewe sawa na ulimwengu tuliokuwa nao hivi sasa. Huyu mtoto unayemzaa, awe mwanaume awe mwanamke, kuna simba ambazo ziko zinamfanyia mahesabu. Mayahudi wanamfanyia mahesabu, Manaswara wanamfanyia mahesabu, watu aina mbalimbali wanamfanyia mahesabu. Usipokuwa makini, watamchukua huyo mtoto. Nitakupa mfano. Kila makundi hapa duniani yanahitaji yapate warithi, yatakayo warithi. Ndiyo maana utaona wacheza mpira wanaandaa vitoto vidogo vidogo kwa kuwafunza mpira, ili watakapostafu wale watoto wawe nafasi zao. Wapiga mziki wanatafuta watoto, wanawaandaa, wanatoa pesa ili wawafunze watoto, watakapostafu wale watoto wakamate nafasi zao. Wacheza sinema wanawatafuta watoto, wanawaandaa. Mifano nitawapa. Tazameni hivi leo wale wachezaji waliocheza mpira miaka 10 iliyopita, leo sio wao wanaocheza. Wale watoto wadogo waliandaliwa, leo ndio wanacheza, na hivi wako wanaandaa wengine watakaye warudilia hapa. Wacheza sinema, wale watoto wadogo wadogo waliokuwa wanacheza sinema na Kanumba, leo ndio wacheza sinema wakubwa. Wale wakubwa wote wametoka, wale watoto wadogo wadogo ndio wako wanacheza. Wacheza mziki, wale watoto wadogo wadogo wa barabarani, wale ndio wameandaliwa, leo ndio wako wanacheza. Kwa hivyo Mtoto huyu anayetafutwa na mcheza mpira ni ule mtoto wako. Mtoto anayetafutwa na wanasinema ni mtoto wako. Mtoto anayetafutwa na wacheza mziki na wacheza mpira ni yule mtoto wako. Isitoshe, leo na wanasiasa hawapumziki. Mnayakumbuka yaliyotokea? Wako wanatafuta mtoto wako akawasaidie fujo, akawasaidie kufunga barabara, akawasaidie kuleta vurumai. Wako tayari kutengeneza vya kutengeneza na kuwapa vyenye watawapa ili wawatengeneze watoto wenu iwe ni daraja la wao kuvukia kwenda wanapotaka. Sasa nawauliza nyinyi wanadini, na nyinyi mnaandaa nini? Kwa sababu huyu mtoto ndiyo imamu wa kesho, huyu mtoto ndiyo shekhe wa kesho, huyu mtoto ndiyo ustadhi wa kesho, huyu mtoto ndiyo Bilali wa kesho, huyu mtoto ndiye baba wa kesho. Msipotanabai, mtajikuta wanawanyang'anya wa vijana wote, wataishia kucheza mpira na kushindanishana kunywa pombe na kucheza mziki na kuwa wanasiasa, wanadini na wazazi, mtajikuta mnabaki mikono mitupu. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, huyu ndio ulimwengu ambao tumefikia leo. Na vijana wetu, haya ndiyo maandalizi ambayo wako wanaandaliwa. Na ndiyo maana bangi haiwezi kaisha. Ile bangi inaletwa kwa ajili ya mtoto wako. Ndiyo maana pombe haiwezi kapigwa vita. Ndiyo maana sinema za seksi zinaandaliwa, hata viongozi wazione, hawana uwezo wa kuweza kuzitoa kwa sababu zimeletwa kwa malengo ya kuweza kukuharibia mtoto wako. Kainanja ya ibadallah, ili tufaulu ni kila mmoja asimamie majukumu yake. Nieleweni vizuri Waislamu, wazazi, nieleweni vizuri. Namba moja, wenye majukumu ya kulea na kuandaa watoto na kuandaa vijana ni baba na mama. Baba na mama wasipokuwa na mapenzi, wasiposhikamana, wasipokuwa na huruma, waelewe kwamba watoto waliozawadiwa na Allah watakuwa barabarani mfano wa kipepeo. Maadui watawadaka hao watoto, na kipindi hicho wale maadui tuliokuwa nao wasiotaka tupate watoto watakuwa wamepata nafasi ya kuweza kufanya wanachokitaka. Baba, katika maisha ya ndani ya nyumba, usipojitambua wewe ni nani na ukasimamia majukumu yako na ukajielewa na ukaelewa majukumu yako, usipoyasimamia, maadui watapata nafasi ya kutunyang'anya watoto.
Baba jitambue. Mama, usipojitambua wewe ni nani na umepewa majukumu gani na umepewa sehemu gani na Allah ametaka uwe nani, usipoyatambua hayo ukafata mwanga wa jua, eleweni, baada ya miaka 5 na miaka 10 hatutokuwa na watoto, na tusitegemei kwamba baada ya kufa tutawapata watoto wa kutuombea dua sawa na ulimwengu tuliokuwa nao. Leo tumetengenezewa kitu ambacho kisiokuwa na ukweli, mpaka imefikia baba hajitambui yeye ni nani wala kapewa majukumu gani. Mama hajitambui yeye ni nani, kapewa majukumu gani. Matokeo yake ndiyo haya unayoyaona. Mama yuko Omani, baba yuko Tanzania, mama yuko sokoni, baba yuko kwenye kijiwe cha kahawa. Watoto wanaelea, hawana msimamizi, hawana kiongozi. Watoto wanaenda shule, ana kiato kimoja, uniformu haina mabuto, anakwenda na shakoshi, makaye yote hakuna, kwa sababu ni mtoto ambaye anaishi hana mama, ni mtoto anaishi hana baba, na akiwa na baba, baba hajitambui yeye ni nani, na akiwa na mama, mama hayupo, mama yuko Omani, mama yuko Saudia, mama yuko barabarani. Mtoto anatoka shule anakuja, baba hayuko, mama hayuko. Hatimaye maadui wanamvamia mtoto, wanaanza kumtuma sigara, akanunua sigara, wanamnyosha sigara. Matatizo, wazazi hawako wala hawakujitambua. Matokeo, mtoto atavuta sigara mwanaume, mtoto atavuta bangi, mtoto atakuwa barabarani, hana wa kumlinda, atatembea miguu kanya, atatembea hana shati, atatembea barabarani. Matatizo, baba na mama walishindwa kujitambua na wakapelekwa na mwanga wa dunia. Ndugu yangu Islam, ukame mnayouona leo wa ndani ya familia, vingi ni vya kuundwa na vinafanywa kimaksudi, na waambilisheni ukweli ili muelewe. Matatizo mengi yanayoletwa leo kwa wazazi leo, mbinu nyingi zinazofanywa ni mbinu za Mayahudi kwa kutaka wawanyang'anye watoto, watoto wakose malezi. Haya maisha uliyokuwa nayo, hata baba yako alikuwaga nayo, hata mama yako alikuwaga nayo. Ukienda ukawaomba ushauri, watakwambia kuna siku tulilala na njaa, kuna siku tulikosa, lakini tulivumilia mpaka tukakulea. Haya unayoyaona leo ni kuwajenga Waislamu wajisahau. Na leo nadhani kwamba ukiangalia vuguvugu, Waislamu tunaathirika, Waislamu tumetekwa, wazazi wamejisahau. Mpaka leo unamkuta mwanamke anaacha anatupa mtoto wa miezi 10, mtoto wa miezi 9, mtoto wa mwaka mmoja, mtoto wa miaka 2, mtoto wa miaka 3, eti amekwenda Omani kutafuta pesa za kununua nyumba. Waislamu, yale manyumba ambayo wanawake wamekwenda kutafuta, si ndio haya manyumba yako Katumba yako naenda? Si ndio ya manyumba yako Kajaga? Si ndio haya manyumba yako Kibenga? Sasa Waislamu, wewe mama umetupa mtoto, umekimbia kujenga nyumba na kununua. Leo nyumba iko wapi? Watoto leo wamebakwa, watoto wamekuwa wavuta bangi, watoto wameshindwa shule. Umefaidika nini?
Baba wa Kiislamu, umeachiwa watoto katika malezi. Baba hana umbile la kulea, ana umbile la kuhudumia. Na hizi mbinu ambazo Mayahudi wako wanazifanya, wanaleta mambo ya kuvuruga, kumtoa mwanamke nafasi yake, ni kutaka wavuruge. Wanajua nyinyi wazazi wanaume, nafasi ya kulea sio nafasi yenu. Nafasi yenu ni kutafuta. Nitaomba mnielewe. Hizi serikali za Kiyahudi na Kinaswara eti zinawatafutia watu kazi. Kwa nini wasiwatafutii wanaume? Vijana wangapi hawana kazi? Wanaume wangapi hawana kazi? Hiyo mikataba inayofanywa Saudia ya watu kwenda kufanya kazi, hiyo mikataba inayofanywa Oman, kwa nini wasendi wakafanya mikataba ya wanaume? Kwa sababu asili ya wanaume ndio wenye kutafuta, ndio wenye kutoka. Wanawake walee watoto, wanawake walee familia, wanawake wakae manyumbani. Lakini mikataba ya kwenda kwa wanawake, wanaume wabaki manyumbani, hamuoni kwamba ndani yake mna kitu? Tanabahu ya ibadallah, zindukeni enyi vijana wa Kiislamu. Waislamu tuko tunapigwa vita msioielewa. Vita ni ya miaka 10 ya baadaye. Tutakosa watoto wa kutuosha, tutakosa watoto wa kutuombea dua, tutakosa watoto wa kuwa viongozi wa baadaye, tutakosa watoto wa kuja kushika umma wetu wa baadaye. Tusipokuwa makini kama macho yetu, tutaendelea kufuata yanayosemwa duniani. Si kweli mengi yayo. Ndugu yangu Muislamu, ayuhal ulama, ayuhal ulama, enyi wanavyuoni, enyi walimu, walimu wa dini, zindukeni. Leo mko, kesho mtakufa. Mnaandaa wanani watakayesimama nafasi zenu? Mnaandaa wanani? Leo tulisomeshwa, wale waliotusomesha wote wamekwisha kuwa ndani ya kaburi, na wengine waliokuwa hai hawajimudu. Mwenyezi Mungu arehemu walimu zetu. Leo mimbari inaendelea kwa sababu wale wazee wetu walituandaa. Sasa leo sisi tunaandaa nani? Kanyosha, mna madrasa gani ya kuandaa walimu watakayekuja baadaye? Buyenzi, mna madarasa gani ya kuandaa Waislamu watakayekuja baadaye? Nadhani mkitazama miaka 40 iliyopita, ukienda barabara ya 17 Kadiria ilikuwepo, watoto 400 500 wanasoma. Ukienda barabara ya 13 kwa Ramadhan Shabani, masomo yalikuwepo, wanafunzi 500 600 wanasoma. Ukienda barabara ya 12 namba 31 masomo yalikuwepo, yanakamatana na msikiti, watoto wanasoma. Ukienda barabara ya 9 masomo yalikuwepo kwa Shata Shaban Shata, watoto wanasoma maelfu. Ukienda barabara ya 8 masomo yalikuwepo kwa Mahmudu Huseni, watoto wanasoma. Waliosoma katika masomo yote haya ndiyo mashehe wenu mliokuwa nao. Leo Waislamu, Masomo ambayo tunaandaa yatakayowatoa watoto baada ya miaka 20 yako wapi? Walimu wetu wote, wamudiru wote wameondoka, wamekufa, wameacha matawi, wameacha wanatengeneza. Waislamu fikirieni. Lakini nachotaka kuambia na mnielewe, watu wa dini eleweni, watu wa dini eleweni, japokuwa mnajifanya hamsikii, nataka niwaambie bendi za miziki zinaimarishwa usiku na mchana. Matimu ya mpira yanaimarishwa usiku na mchana. Wafanya fuska wanaimarika usiku na mchana. Machafu na mabaya yako yanakwenda yanabuniwa, na yote hayo hayalengi yoyote isipokuwa mtoto wako na mtoto wangu mimi. Tunafanya nini? Yote haya hayawalengi yoyote isipokuwa vijana wa Kiislamu. Maklabu ya mpira, nadhani leo mnaona timu ikiwa Ulaya, mji mzima wote unapotea. Vijana msikitini hawaonekani, vijana mabarabarani hawaonekani, wote ni Real Madrid, wote ni Manchester, wote ni nani? Unadhani kwamba yule anayoyatengeneza hana malengo? Waislamu, madrasa yamekufa leo. Badala ya kuweka madrasa tumeweka matahfidhul Quran. Leo mtoto anahifadhishwa Qur'ani, hajui udhu. Anahifadhishwa Qur'ani, hajui swala. Anahifadhishwa Qur'ani, hana adabu, hana heshima, hana nidhamu. Sababu ya nini? Hakuna madrasa. Yale masomo ya mipangilio, atoke somo la kwanza yende somo la pili, atoke somo la pili yende somo la tatu, atoke somo la tatu yende somo la nne. Hakuna. Afundishwe udhu, afundishwe swala, masharti ya swala, nguzo za swala na waqidul udhui, afundishwe namna ya kuoga janaba, namna ya kuheshimu watu. Hakuna. Mwategemea miaka 5 ya baadaye hali itakuwaje? Misikiti tunajenga usiku na mchana, mambo tunafanya aina mbalimbali, lakini kitu cha kujenga vijana wetu na kuendeleza vijana wetu, wazazi wamepuuzia kabisa, walimu wamepuuzia kabisa, wanadini wamepuuzia kabisa. Madamu wanakula, madamu wanalala, wanatembelea magari mazuri, wana nyumba yao nzuri, wamejiikalia, hawafikiri kwamba haya wameyapata kupitia migongo ya wanani na wana wao wanatengeneza wanani. Ayuhal aimmatul masajid, enyi waimamu wa misikitini, zindukeni. Imefikia kipindi ambacho imamu hauna uwezo wa kuongoza, nenda pembeni. Misikiti leo imekuwa kila siku aqimu salata wa atu zaka, hakuna mafunzo, hakuna madarasa, hakuna mawaidha, hakuna nini. Vijana wanapotea, vijana wanapotea. Misikiti inaendelea kuwa mingi. Ina faida gani hii misikiti? Hailei. Tutalea wakati gani? Wakati fikra zetu zote ziko kunako dunia, mapesa tu.
Na pesa zenyewe zinakwenda wapi? Kilio. Waislamu wanadanganywa, yanabuniwa mambo yasiyoeleweka, wanawakamua Waislamu pesa, wanazipeleka benki, zinakwenda kuleta manufaa kwa makafiri. Waislamu, hizi pesa mnazopeleka Interbank, hizi pesa mnapeleka Masesebe kama ni nani, hizi pesa mnazowanyang'anya Waislamu kwa maneno yasiyoeleweka, mnawadanganya Waislamu, mnazipeleka kule kwenye mabenki, zina faida gani? Nani ananunuliwa dawa? Nani analipiwa nyumba? Ndugu zetu Waislamu wamepata shida Katumba, ndugu zetu Waislamu wamepata shida Kajaga, ndugu zetu Waislamu wamepata shida Kibenga. Mamisikiti yote ya Bujumbura yana makonti ya mapesa. Mmewasaidia nini? Kazi kuwaomba mapesa. Hizo pesa zina faida gani? Watoto wa Kiislamu hawasomi, wanafukuzwa shule kukosa minervale, wanafukuzwa shule kukosa daftari, wanafukuzwa shule kukosa wa kuwasaidia. Watu wa mamisikiti mnakusanya mapesa mnapeleka benki, za faida gani? Kule benki Muislamu gani ananufaika? Nani anakwenda Muislamu wanampa mwa hiyo pesa hiyo, zaidi ya kwenda kuwaongezea wenye kuuza nguruwe, zaidi ya kwenda kuwaongezea wenye kujenga mahoteli, zaidi ya kwenda kuwaongezea wenye kuuza pombe. Ndio wanakwenda mnawanyang'anya Waislamu. Oh, tuweke akiba, takbir takbir, tumeshakwenda milioni 3 ziko ndani ya kondi, takbir takbir. Zina faida gani? Muislamu akilala na njaa hasaidiwi, akileta ordonansi hasaidiwi, mgonjwa akienda hasaidiwi. Sasa haya mapesa mnapeleka kule benki yana faida gani kwa Waislamu? Muda wa kusomesha vijana, muda wa kuwaelekeza vijana, muda wa kuwashauri vijana, ni muda wa kuomba pesa tu. Waislamu, msipotanabahi tutakosa vijana katika miaka 5 iliyokuwa mbele na miaka 10 iliyokuwa mbele. Ndugu zangu Waislamu, tanabahu ya ibadallah, mtanabahi enyi waja wa Allah, watu wa misikitini, vuguvugu linakuja, liangalieni, vuguvugu liko mbele yenu, mtanyang'anywa vijana. Miaka ya siasa hii, miaka ya makampeni hii iko inasogelea, msisahau hawa wanasiasa wako wanakaa wanapanga makarata, hawampangii yoyote mtoto wako. Leo wanasiasa wote watoto zao wako shule, watoto zao wako Ulaya. Kesho mtasikia kwenye maredio, msikubali vijana, simameni mteteye demokrasia yenu, mteteye. Sasa nawaulizeni vijana mliyekwenda barabarani, mlifaidika nini? Mliyechagua mlipata nini? Vijana, hakuna vijana wanaozea ndani ya manyumba. Hakuna vijana leo wanaoza. Hakuna vijana leo wako ndani ya jela. Waliowahimiza wako wapi? Si wanakula na watoto zao? Si wanalala na watoto zao? Wasiwadanganyeni vijana, kuweni macho. Asiwi mwanasiasa atakayekuja kukudanganya, njoo tushirikiane, twende tutapata chama chetu. Chama chako ni Uislam, ni la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Shikamana, chama chako ni baba yako na mama yako na ndugu zako. Angaikia maisha yako, angaikia masomo yako, wasije wakakudanganya. Kila mmoja anatetea tumbo lake. Ndugu yangu Muislam, Maneno haya najua wengi atawaudhi, lakini vumilieni. Huyu ndio wakati tuwe macho watu wa dini, tuwe macho wa imamu, tuwe macho mashehe, tuwe macho wazazi, la sivyo tutanyang'anywa watoto, tutabaki mikono mitupu. Tumwombe Mwenyezi Mungu msamaha, yeye ndiye mwingi wa kusamehe. Yale tunaopatia Allah atulipe, na yale tunaokosea Allah atusamehe. Allah atupe maisha ya Uislamu na atufishe tuko Waislamu. Kila mmoja atambue kwamba kijana ndiyo umma wa kesho, kijana ndiyo msingi wa umma, kijana ndiye Muislamu tunayemtegemea. Mifano iko wazi, mifano iko wazi. Na kanyosha mtaona faida ya vijana, kanyosha mtaona faida ya vijana. Tulipotafuta uwanja wa Eid ni mwaka jana, tulisimamia hapa hapa kunako mimbar na tukaanza hapa hapa kunako mimbar. Vijana wanaume na wanawake waliposimama wakavaa majile ya umoja wetu, uwanja ule tumenunua. Allah tulipe kila la kheri. Uwanja umekuwa mali yetu. Sababu ya nini? Sababu ya umoja. Wanaume walisimama, wanawake wakasimama, vijana wa kiume wakasimama, vijana wa kike wakasimama, wenye mali wakatoa, wasiokuwa na mali wakaomba dua. Matokeo milioni 180 kwa mwaka mmoja. Tumepata hatukupata? Umoja ni nguvu, na vijana wetu tuwalee katika maadili ya Uislamu. Kesho ndiyo nguzo. Na makafiri usizani wanafurahi ule uwanja sisi kuwa nao, hawafurahi. Kwa hivyo Waislamu tujitahidi, vijana wetu tuwashike imara. Kila mmoja mmoja atambue nafasi ya kijana katika Uislamu. Leo tutakufa, tuangalie tutaacha kitu gani. Allah tulipe kila la khair. Aqimus sala.